Bila shaka ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Nichukue fursa hii kuweza basi kukushukuru kwa muda wako pia kuweza kuifuatilia Dream Online TV. Sauti ambayo unaisikia ama mletaji wa habari hii naitwa Sports Lady Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nipo na story ama na mwendelezo wa kile ambacho kimeweza kutokea siku kadhaa zilizopita. Nazungumzia ile siku ya Februari 12, kitu ambacho kilitokea kwa upande wa Simba Sport Club kule Kongo. Nadhani wengi tunakijua na tulikishuhudia, ambapo basi bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sports kupitia kwa afisa mtendaji wa klabu hiyo Bi Barbara Gonzalez imetoa fedha milioni 200 kama motisha ya ushindi kwa wachezaji 27 wa klabu hiyo waliosafiri kwenda DR Congo kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa makundi na klabu bingwa Afrika CAF Champions League dhidi ya AS Vita Club na klabu ya Simba kushinda kwa goli 1-0. Habari za uhakika kutoka Simba Sports Club zinasema kuwa wachezaji 14 waliocheza mchezo huo, wale 11 walioanza kikosi cha kwanza na watatu walioingia kutoka benchi watapewa milioni 10 kila mmoja. Wachezaji wanne waliokuwa benchi hawakuingia wao watapewa milioni 6 kila mmoja, huku wachezaji 9 ambao hawakuvaa jezi kabisa walikuwa jukwaani wao watapewa milioni 4 kila mmoja. Hivyo basi milioni 140 jumlisha 24 jumlisha 36 ni milioni 200. Hiyo ni motisha tu, ambapo tunaamini kwa motisha hii pia hata katika mchezo ambao unakuja wa CAF Champions League, hakika basi pia wachezaji kuacha ule ufundi wa mwalimu wanaopewa madini wanaopewa na mwalimu, basi watafanya beta zaidi, watatumia personality zao wenyewe, watajituma katika uwanja na kufanya vizuri. Na tumeshashuhudia asilimia kubwa basi ya baadhi ya timu kubwa mbalimbali huwa zinafanya hivi tu ili basi kuweza hata maofisini kwetu basi kama ambavyo tunajua, ili tu kuwe kuna kujituma zaidi, lazima kunakuwa kuna kitu, kuna ile motisha, hivyo tu basi wachezaji wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ambavyo endapo wasingepewa hiyo motisha basi yawezekana kwamba wasingeweza kufanya hivyo. Basi kupitia hicho ambacho uongozi na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club imeamua kukifanya, tunaamini kwamba mchezo unaokuja dhidi ya Al Ahly itakuwa ni Februari hii hii hapa 23. Tunaamini kwamba wataongeza power zaidi na tunaamini pia dau litapanda zaidi tu na watakuwa tu wameidiwa hivyo. Lakini pia taarifa ni kwamba wachezaji 6 wameachwa kule Kongo, sababu ni vyeti vyao vya COVID-19 kuchelewa kufika airport na kutakiwa kupimwa tena, hivyo kulazimika kubaki. Wachezaji hao ni Ibrahim Ame, Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya, Ali Salim pamoja na Kennedy Juma pamoja na meneja wa Simba Sports Club unamzungumzia Abbas Ali. Wachezaji hao wataukosa pia mchezo ujao siku ya Alhamisi. Mchezo huo utakuwa ni dhidi ya Biashara kule Musoma, huku wakitazamiwa kurudi siku hiyo hiyo ya Alhamisi. Tayari wachezaji hao wameshapimwa na sasa wanasubiri majibu upya. Tuseme tu tuwatakie kila la heri hawa wachezaji ambao wamebaki huko waweze kurejea hapa nchini Tanzania, kuja basi kuendelea ama kukiendeleza tu kile ambacho kinaendelea. Na nikwambie tu mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati tena tena, sitoacha kuwashukuru nyie ambao mnaifuatilia Dream Online TV. Endeleeni kuifuatilia Dream Online TV, lakini pia nikukumbushe kwamba Simba bado inapiga mazoezi, ipo inafanya tizi zito sana kwa ajili ya kuwavaa Biashara kule Mara. Nikwambie tu kwamba Biashara United huwa ni timu ngumu sana, haswa wanapokutana wanapokuwa katika uwanja wao. Hivyo basi wanawakwamiaga sana klabu ya Simba pamoja na Yanga. Mchezo ni mgumu na kama hivyo tunavyoona pia kuna baadhi ya wachezaji watakuwa hawapo, lakini mshuhudia matizi ambayo Simba Sport Club wanaendelea kuyafanya huko Bunju kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Vodacom Premier League utakaopigwa Februari 18.